Hello family, mko aje? Mi niko poa. Mambo imechemka, mambo imechemka huku. Hey, usiwahi kuamini mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukugeuka usiku na mchana, na usiye cheza na pesa ya Mkikuyu. Mkikuyu hata mwenye haoni, hata mwenye haoni, akikaa tu hivi, akishika anajua hiyo ni 20, hiyo ni 50. Sasa Baba T mambo kwake imechemka. Ile kukua mzuri sasa imekuwa ndio mbaya. Usiwahi cheza na shilingi ya Mkikuyu, shilingi hata moja hivi ya Mkikuyu. Kabila zingine wachana nazo. Lakini si unaona Wakikuyu wengi huwa wameendelea? Kwa sababu wanajua kutafuta. Sijasema kabila zote hazijui kutafuta, lakini hata ukiangalia michango mingi uchangwa TikTok, si rahisi upate Mkikuyu. Ataingia yeye achangiwe, lakini si rahisi akuchangie. Si rahisi akuchangie wewe. Sasa Baba T kimemramba, ameiba pesa 8 milioni ipatikane. Shosho ametoboa kila kitu yani. Shosho ameweka kila kitu wazi. Hakupata pesa, pesa hakuna, hakuwa na simu. Akaunti zake ni Baba T na bibi, na kumbe Baba T ako na bibi. Hey. We, kumbe ako na bibi. Alafu hao wote, na unajua hao wote walikuwa wanakula hizo pesa. Hao wenye walikuwa wanazunguka zunguka naye, sijui wanachukua mafoto nini, wote walikuwa wanakula pesa hiyo hiyo. Sasa kitawaramba, utasikia ni fulani alitumiwa 100,000, fulani alitumiwa 200,000. Sasa hapo kitaramba kila mtu. Sina maoni, sina maoni, lakini usiwahi kuamini mwanadamu. Hata ndugu yako mwenyewe anakugeuza. Itakuwa ni mtu wa nje, mtu mwenye hamjuani, unaingia kumsaidia kama nani. Mwanzo inasemekana yeye hakuna hata shilingi yake moja alitoa. Zile pesa zote alikuwa anatumia fare, hata kutoka hapo mpaka kuenda kwa mochari, sijui kufanya nini, fare, shilingi yote alitumia, yote ile alitumia. Yote alitumia, alirudishiwa. Usaidizi hapo sasa uko wapi? Mtawacha kujifanya kimbelembele. Mkiona mtu amekufa TikTok, nyinyi huyo tuku, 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 mpaka kwa boma. Hata wale watu wenye wako kwa boma mnawatenga. Tena mnakata keki kwa matanga. Bado kitawaramba. Kijawaramba vizuri. Bado mshai kuona matanga mtu anakata keki? Bado kitawaramba, akijawaramba vizuri. Nyinyi mliona wapi? Mnatenga mpaka wale watu wako kwa boma. Mnatenga mpaka, yani mazishi ilifanywa haraka haraka. Haraka haraka watu wakiondokanga. Haraka watu wakiondokanga. Si ile kitu ilifuatiliwa watu wa, yani hata unajua watu waliona huyu shosho alipata pesa ni kama amekuwa, yani wakaona ni kama wamewatenga. Lakini sasa si unasikia shosho hakuwa na simu. Watu wanaondoka wakiondoka. Watu wanaondoka tu, wanaenda. Yani watu hawakuwa wanaruhusi, yani hata huyu shosho hakuwa na marafiki. Alafu tena, mliona wapi mtu anakata keki kwa matanga? Mi hiyo ndio nilikuwa nauliza kwanza. Wapi mtu mliona na mnakata keki kwa matanga? Hey, Waluhya mtakuja kutuonesha mambo. Kwenu mnakatanga nini? Mnakatanga keki kwa matanga? Ati sasa mletee shosho keki afurahie nini? Kwani ilikuwa ni harusi? Hata president mwenye amekufa, hata kama ni president, mshai kuona president anakatiwa keki? Hey. Mtawacha kusaidia safari hii. Mimi jana sijakosekana online na naomba Mungu hata wifi isiende wala data kukatika, manake hii ndio mbee inatakikana kwa saa hii. Mnaenda kwa mtu, yani mpaka shosho hawezi kuingia kwa bank aka withdraw pesa. Ye kazi yake ni kuambiwa aweke saini. Mi simlaumu shosho. Shosho yuko right kabisa, vile anaongea yuko sawa. Kwa sababu yeye alikuwa anaongozwa. Kitu ya kwanza alistuka ile siku alisikia mtoto wake amefariki, kijana wake amekufa, akastuka kwanza. Akastuka kwanza. Kitu ya pili, Alikuwa wamemkoroga, oh, tuende hapa tukaangalie manguo, tufanye nini, tuende hapa tukapime sanduku, tukafanye nini. Kila kitu alikuwa analetwa kwa kamera. Shosho salimia watu, anasalimia, anaenda zake. Hata marafiki zake shosho walikuwa wako. Na baadaye kama nyinyi watu wa TikTok mshaondoka, kina Baba T na wa mabibi zake na wale wengine, hawa watu wa boma ndio watabaki kwa ile boma. Hawa watu wa boma ndio watakuwa wanamjulia hali wakati yuko mgonjwa. Na hawa watu wa boma ndio mlifanya mkawatenga. Kwa hivyo mnawekea shosho vitu zingine, yani hata hazifai. Huyu shosho yuko right kabisa. Watu wanasema oh, sijui tu alisaidiwa, sasa ameanza kugeuka. Hakuna kugeuka. Shosho anaongea ukweli, manake yeye alikuwa anaongozwa kama kondoo. Twende huku anaenda, twende huku anaenda. Manake yeye hakuwa anachangisha pesa, Baba T ndo alikuwa anachangisha pesa. Kwa hivyo alikuwa na right ya kuenda pahali popote anaambiwa, na alikuwa na right ya kufanya kile wanamwambia. Sasa baada ya kuona pesa zinaelekea kuisha na hakuna kitu kimefanyika, ikabidi shosho tena akuje sasa tena kwa kamera aseme sasa, kwa video sasa aseme. Vitu zingine tukifanya jueni, kwa hiyo boma kuna watu wakubwa. Kwa hiyo boma hakuwezi kosekana mtu mwenye mkubwa mwenye akili yake inafanya kazi. Shosho hako na watoto, babu yake hako na watoto, na wote ni watu wenye wamesoma. Ukiangalia Chira kutoka kwa familia maskini cha sana, manake si alikuwa shule na ilikuwa inalipwa na pesa. Alikuwa na shule na ilikuwa inalipwa na pesa. Hakuwa maskini sana na hakuwa chini sana. Ni familia yenye ilikuwa inajiweza. Wale maango zake, unafikiri haya maango zake hawakuwa wanaona hii kitu yote? Wale makazini zake hawakuwa wanaona hii vitu zote? Msitoke huko Uluyani mkuje muingie Ukikuyuni mkaingia ndani mpaka jikoni. Kila kabila iko na sheria yake ya kuingia ndani kwa nyumba. Kila kabila iko na sheria yake. Huwezi toka huko Kisumu ukakuja ukaingia jikoni kwa Mkikuyu na hujui ni sheria gani inakuanga kwa hiyo jikoni, ni kitu gani wanaanzanga kufanya. Kwa hivyo shosho yuko right kabisa. Mi namuunga shosho mkono, tetea haki ya mjukuu wake. Sasa bado tusikie yule mwenye alimuua sasa. Sasa wache huu mwenye alimuua, tutajua mwenye alitumana akauliwa ni nani. Kinachemka kiko jikoni. Kingoje, we keti hapo tu, bora usikose wifi. Kinachemka kiko jikoni. Kitambo tumalize hizi siku hizi, Watchdog bado anafuatilia. Atatupatia habari zote na tutajua ni nini inaendelea, nani alimuua na alimuua kwa nini. Bado kitawaramba. Kitawaramba mpaka msikie. Kitawaramba kabisa. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share na wapenda. Mwah. I love you.